Chili mwana wa Sosi, hapo ndo majina yangu ya kazi. Jina langu kamili hasa naitwa Rajabu Jumanne.
Mimi bwana, naomba nisimulie, lakini nikirudi katika sauti yangu ya kawaida. Hichi kisa kiukweli mimi kimenitokea mjini shule. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2014, 14, 13, na safiri zangu naenda zangu Morogoro kwenda kufanya show. Kipindi hicho nilikuwa kwenye gari, kipindi hicho stendi ipo pale Terminal Ubungo. Imetulia zangu kwenye gari, mara kidogo nikaona mwamba kaja kwenye gari akanionyeshea simu. Umeona kunionyeshea simu, kipindi hicho simu zile za Nokia zinatoka ambazo zina kamera za kisasa sasa kidogo. Umeona bwana, mwamba kaja kanionyesha bwana, simu hii hapa nini nauza. Simu nauza, ngambia mimi sina hela kwa sababu najua mambo haya ya kupigana pigana. Akasema mimi sina hela. Ah, bwana mimi sina shida, nataka nikuuzie hii hapa hii simu. Nikamwambia bwana wewe nenda. Ukamuuliza unauza shilingi ngapi? Ah, unauza shilingi 50,000. 50,000. Kiangalia simu yenyewe na hela aloitaka, akasema hii shida hii. Kaambia bwana mimi hela sina. Mshikaji aka anapita sehemu nyingine, mchizi mara kashuka chini anakuja kunyonyesha tena dirishani kutaka kunitamanisha tamanisha. Nikamwambia hebu pita juu kwenye gari. Basi mwamba kaja tena, nikaiangalia ile simu. Hii kweli jamani. Nikamwambia baba mimi 50 sina, mimi nina 20,000. Vipi unakula? Ah, 20,000 ndogo kama vipi, ongeza 10 iwe 30. Nikamwambia 30 mimi sina. Akanipa simu nikaiangalia, basi shika simu yako niachie hela yangu nisepe zangu. Basi mshikaji kajifanya kuzunguka nini? Akaambia basi lete hiyo 20,000. Kweli mimi nikatoa 20 yangu, nikaichukua ile simu nikaiangalia, nikampa, nikatoa. Kitendo cha kuangalia hivi natoa shilingi 20,000 nampatia, kwamba kashafanya substitution. Yaani kama anatoka Mayele anaingia Nzinze. Umeona? Akanipa ile simu, mimi nikachukua kwenye kibasha cha kaka. Mwamba kashuka chini. Mimi kama machale amenicheza. Kama Mungu ananiambia hebu iangalie hiyo. Basi mchizi kwenda kuitoa, kuangalia na kukutana na kipande cha sabuni. Na sabuni yenyewe bwana ko dry ile nyeupe. Nikasema hapa mimi siongei chochote. Nikashuka chini. Kushuka chini nikaangalia mstari wa kwanza pale Ubungo zinavyopaki gari zile, hii sijui wapi. Nikaangalia wa pili, wa tatu naona mwamba anakata kona. Nikamwahi fasta, nikamwambia mwanangu, usitake, mimi mwenyewe mtoto wa mjini ujue. Mimi mwenyewe mtoto wa town. Nitakuitia mwizi sasa hivi kama kinyume na hapo nipe hela yangu. Kweli mwamba akutaka kuleta ubisho ya nini, akanipa 20,000 yangu, mimi nikatia mfukoni, akaanza kunizoma hilo kolo hilo. Nikamwambia mimi kolo sawa. Nikapanda kwenye gari yangu nikatulia. Umeona? Kutulia nikasema yani mimi na akili zangu na umri wangu na usanii wangu nataka kupigwa shilingi 20,000 yangu. Mshikaji sasa anataka kuniletea ujinga pale. Anakuja basi nige sabuni yangu, nikamwambia pumbavu, hii naenda kufulia hii.
Alirudi?
Sikupi. Alirudi tena mshikaji.
Anadai nini?
Anadai anataka nimpe sabuni yake ile pale.